Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA RAYVANNY. FAHYMA bwana, kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa akiwa anafurahia kweli kweli, anadai kwamba mwanaume wake amesafiri asubuhi ya leo na amemwachia pesa nyingi sana za matumizi yake, matumizi ya mtoto pamoja na familia kiujumla. Amemwachia pesa nyingi mno, dola tu, ni mwendo wa dola tu. Unaona bwana, kwa haraka haraka ni kama zaidi ya milioni 4 hivi. Ukiangalia hizo lundo za pesa ambazo kazishikilia hapo, manake hapo dola 5 tu milioni, dola 5 tu milioni, dola 5 tu milioni. Kwa hiyo inaenda kama milioni 5 6, au sio? Ya, kwa hiyo ya pesa nyingi kama ambavyo yeye mwenyewe anadai ameachiwa na RAYVANNY kwa ajili ya matumizi. Wengine wapo wanaume zao unakuta wanaondoka nyumbani, let's say wanaenda sehemu kufanya kazi, wanakaa hata mwezi mzima, anaacha pesa ndogo sana, hata 20,000 30,000. Lakini wenzako wanaacha zaidi ya milioni 6 7. Mtu anaenda zake labda kukaa kwenye kazi siku 2 3 anarudi. Kwa maisha ni yanatofautiana, na usije ukaiga ndugu yangu, utaumia. Ukaiga maisha haya ya mitandaoni utaumia. Unaweza kukuta hapo hajaachiwa, ila ni vile tu kumpamba mwanaume wake, you never know. Au ni kweli kaachiwa na vitu kama hivyo, au sio? So nadhani tuangalie jamani hapo video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tuone hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Mume wangu asubuhi amesafiri, amenipa dollar. Mume wako anakupa dollar. Mume wako anakupa dollar. Mimi nimepewa dollar. Basi natosha. Mume wangu asubuhi amesafiri, amenipa dollar. Mume wako anakupa dollar. Mume wako anakupa dollar. Mimi nimepewa dollar. Basi natosha.
Kama ambayo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba msikilizeni FAHYMA alafu jibu kama mtu mwenye wivu. Huyu akaja akasema kwamba kuolewa lini? Huyu akaja akasema kwamba du, ana zaidi ya miezi 3 na chui ni mke huyo, bado hamjasema mtasema. Naona bwana kwamba masuala ya kuolewa sio issue, kwa sababu ana zaidi wako pamoja na chui zaidi ya miezi 3. Kwa hiyo kiserikali huyo ni mke. Kiserikali kutokana na sheria ya Kitanzania, unapoishi na mtoto wa mtu kwa miezi zaidi ya 3 au miezi kuanzia 3 na kuendelea, huyo anakuwa ni mke wako halali. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kijeba mpaka meno yenyewe ni kijeba. Kijeba mpaka meno yenyewe ni kijeba. Kwa sababu kwamba na ukumbuke tu kukata bima ya afya. Huyu akaja akasema kweli kwamba na akumbuke tu kukata bima ya afya ili asije akaanza kuomba michango. Huyu akaja akasema du, kweli wewe una wivu. Kwa sababu kwamba wivu, jibu swali kwanza, je, ushawahi kuhongwa dola? Huyu akaja akasema kwamba mpaka hela za Zambia ninazo. Anasema kwamba mimi najiweza, sio kama wewe. Huyu akaja akasema umeniwahi ese, ana meno mabaya huyu mwanamke. Kwa sababu kwamba wala sio mabaya, huo ni mwanya, kwamba huo ni waya kaweka kwenye meno. Yakaja akasema kwamba amechunda alafu amemtoa kwenye huba, hajui kuigiza huyu fala, anatuharibia filamu yetu. Mwingine pia akaja akasema kwamba sahihi mko na dola lakini magonjwa akiwafika mnashindwa na bili za hospitalini, mjue kujiwekea akiba ili tusije tukaanza kuwachangia. Kwa sababu kwamba sawa sawa, nimecheka kwa sauti ya sasa hivi, nimecheka kwa sauti sana ise. Sasa hivi wanatuonesha madola, wakiumu wanataka wachangiwe. Jamani, mtihani kweli, Mungu atunusuru. Kwa sababu kwamba kwa hiyo zile zile pesa mnabadilishana, leo anapewa huyu, kesho anapewa mwingine, si ni zile ambazo alimpaga kwenye siku yake ya birthday? Yakaja akasema ndio hizo hizo mai, hujakosea. Yaani hela zinatoka mfuko wa kushoto zinahamishiwa mfuko wa kulia.
Kwa sababu kwamba maana sielewe mshikaji wangu, eti baby kaniona, kanioa, anasema kwa kanioa, lakini alikuwa amesha kwamba eti baby kanipa dola, na ile siku mume anasema baby kanitunza dola, wanabadilishana tu hawa, sio? Yeye akaja akasema Kandunje kanapenda misifa ndio maana. Yeye akaja akasema kwamba ya ni kweli, sema kaombe ndoa maana kanachezewa mno. Yeye akaja akasema kwamba nikuulize wewe mwenye kufuatilia na kujibu komenti unazo? Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba dola ni kitu cha kutambia, kwanza pesa zenyewe hata hazisisimui. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ngekuwa tena mngeteseka, sijui maana gani. Yeye akaja akasema wasanii wanapenda sana kujionesha wenyewe kwamba wanazo. Anasema kwamba ni bora uolewe umiliki cheti cha ndoa, sio anasema na sio kucheza michezo ya dola. Yakaja akasema kwamba oh, kwani kaolewa huyo jamani au anachezewa tu? Kwa sababu kwamba huyu binti nilichogundua ana mental illness. Anasema kwamba maana kila saa anawaza kuaminisha watu Insta anapendwa. Tushajua kasharudiwa, atulie sasa. Na mtu anapendwa huwa atumii nguvu sana kuaminisha watu kwamba anapendwa. Alafu pia kumuita mwanaume neno mume hajakuoa ni tatizo pia. In short, FAHYMA ana mental illness. Anasema inamsumbua. Alafu timu yake sasa, kwa hivyo na vile ambavyo hawana akili huwa wanaona yuko sawa, kumbe hayuko sawa kiakili. So yeah, huyu hapa yeye anadai hivyo. Mwingine pia akaja akasema nilikuwa nakupenda ila sasa hivi mashauzi amekuzidi mno. Yakaja akasema kwamba akipendwa na mama yake inatosha. Yakaja akasema mpaka linaboa yani. Kwa sababu kwamba halafu mashauzi hayampendezi kabisa, aache. Yakaja akasema yani anakela kinoma. Kwa sababu kwamba FAHYMA, hebu tuache bwana, jua ni kali sana siku hizi. Kwa sababu kwamba maybe ndo mara yake ya kwanza kukupa hela, unataka dunia nzima ijue, ushamba tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hizo si zile dola alimpa RAYVANNY siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Yakaja akasema kwamba Ndunje, kumbuka bima ya afya, usijichekeshe chekeshe ukaanza kuumwa, msaada kwa Watanzania. Mwingine pia akaja akasema kama kajinga vile. Yakaja akasema wacha bwana makasiriko hayo.